Yamesemwa hayo na Koplo Marwa Kisieri kutoka ofisi ya RTO mkoa wa Njombe kitengo cha elimu wakati wa kutoa zawadi kwa madereva wanaoendesha kwa kufuata kanuni za usalama barabarani zilizoandaliwa na chuo cha mafunzo cha Tagaste kilichopo mjini Njombe.
Kwa hiyo unapokuwa huna leseni, manake unakaribisha kukamatwa na jeshi la polisi. Unapokamatwa kuna adhabu, kuna kupelekwa mahakamani au kutozwa tozo la papo kwa papo ambalo litakupunguzia kipato ukiwa kama mjasiriamali mdogo. Kitu cha pili, lazima kuwe na nyaraka ambazo zinaambatana na chombo chako. Kitu cha kwanza katika nyaraka, lazima uwe na bima, chombo chako kiwe na bima.
Mgeni rasmi katika hafla hiyo ya kukabidhi zawadi ni Inspekta Godlisten Ndosa, ambapo amewataka madereva wa bodaboda kuhakikisha wanaheshimu kazi hiyo kwa kuwa haina tofauti na kazi nyingine, na hivyo kuwataka kufuata kanuni za usalama barabarani, huku akiwaonya kutumika katika matukio mbalimbali ya kihalifu.
Tumeona umuhimu wa kuwa na bima na mambo mengi. Kwa hiyo naomba tuyaishi haya tuliyofundishwa ili jamii yetu ya Wananjombe tubaki salama pasipo ajali. Lakini pia tumeona pikipiki huwa zinatumika katika matukio ya uhalifu tunaporudi kwenye masuala ya polisi jamii, ndio? Kuna baadhi ya waendesha pikipiki, madereva wa pikipiki ambao sio waaminifu, wanaotumika kufanya uhalifu, wanachukua mizigo ya wizi kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, haswa majira ya usiku hata mchana. Wengine wanashiriki kuiba pikipiki za wenzao, si ndio? Wapo. Lakini mimi niombe tushirikiane sote tuwabaini hao wanaofanya uhalifu katika jamii yetu.
Baadhi ya wadau wa usalama barabarani kutoka kata ya Mji Mwema akiwemo mwenyekiti wa mtaa huo Leonard Eten Mkupi anasema kuwa kutokana baadhi ya madereva kutofuata kanuni za usalama barabarani katika eneo lake huko katika kata ya Mji Mwema, baadhi ya wanafunzi wamepata vilema na wengine kupoteza maisha.
Watu tukijaribu kuangalia kundi kubwa wanakuwa hawajapita kwenye vyuo na kupata ile misingi ya udereva wao, wanakuwa wamejifunza mitaani na kuanza kuendesha vyombo vya moto.
Naamini kwa mafunzo haya ajali zitapungua kwa kiwango kikubwa sana.
Masuala ya wizi, wengine wanashirikiana, naomba nikemee hivyo, sio vitendo vizuri. Naomba tuthamini kazi zetu, tuheshimu kazi zetu kama watu wenu ambavyo unasema bodaboda. Naomba.
Chuo cha Tagaste kimeendesha kampeni ya kumtafuta dereva bora katika kata ya Mji Mwema kwa mwezi mmoja, lengo likiwa ni kuhamasisha madereva kufuata kanuni za usalama barabarani. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.